Appointment letters to our ECD teachers, which will be done by the governor himself after his speech. But before that, Your Excellency, we have the County Public Service Board who have been involved in this process. And I want to request the chair and the secretary to come forward, watupe a few mambo machache kuhusiana na kazi hii ya leo. Alafu tutakuwa na waziri wa education ambaye pia atasema machache before inviting the leadership of the county assembly, then the deputy governor, alafu utamaliza. So welcome the chair and secretary.
Okay. His Excellency the Governor, His Excellency Deputy Governor, Honorable Speaker, members of County Assembly, members of County Executive Committee who are present, Chair, County Public Service Board, members of County Public Service Board, staff who are around, invited guests, na walimu wetu. I take this opportunity, your governor, every child have constitutional right to education, and Uasin Gishu County and invested heavily on education of early childhood. Board on its mandate of appointing persons to office commenced the process of appointing ECD teachers after the release of their schemes of service late last year. After the inception of county government, ECD teachers were initially engaged on contractual terms with consolidated pay of 10,000 and later improved to 13,000 by Uasin Gishu County. County Public Service Board really appreciates the ECD teachers for their selfless service to the county despite the challenges. It's worth noting that some served for more than 30 years with the lowest compensation by the community, and they were able to serve the children with a noble calling. Since the approval of the ECD teacher schemes of service, Uasin Gishu, as board of Uasin Gishu, we said we will appreciate all the teachers. So all the teachers who qualified will be appointed to permanent and pensionable. And that, Your Excellency, is among the highest number of teachers being observed or taken to permanent and pensionable terms in the whole of 47 counties. We are leading. County government, we really appreciate County Assembly for accepting our request to provide for budget so that we take into account the interest of the teachers. We really appreciate the County Assembly. So during the last year's budget process, which is now commenced on July, there was provision for upward variance in the remuneration for ECD teachers. The board advertised the ECD positions, 1,500 in number, on May 20 and was closed on June 2022. Our teachers, 1,375 applied and they were called for interviews in the sub-county offices. After analysis of the interview outcome, 1,287 teachers qualified to be appointed to permanent and pensionable terms.
They will be appointed in the following job groups. They will be appointed to job group K, job group H, job group G, and job group F, as provided for in the schemes of service. The 1,287 ECD teachers will serve 36,170 learners, being average of 28 learners per ECD teacher, slightly above the recommended ECD teacher to learner ratio of 1 to 25. So we are almost near the recommended ratio. Those who will not qualify to be appointed, which is a very small number, will be given 2 years chance to complete the necessary qualifications required to be appointed to ECD teacher as per schemes of service. From the analysis of those who are appointed, we are noting that there is a big gap in gender balancing. So we are appointing around 99% female teachers. So male teachers, you are less than 1%. So on this one, I'm encouraging male or boy child to venture into being ECD teachers. After appointment, the board is planning to have an induction on the appointed teachers in the month of November and December this year. Before I close, I must appreciate stakeholders who assisted us. We have board secretariat. They really have had sleepless nights from the time of interviews up to now. Staff in the Department of Education, all staff who assisted us in the interview process and also analysis process, ward and sub-county administrators, we really appreciate. Thank you so much, and God bless you.
Thank you. Your Excellency, the Governor, Your Excellency, the Deputy Governor, Speaker of the County Assembly, together with the County Assembly members, County Executive Committee members present, Acting Chief of SAS, Municipality Manager, CS, other staff present, our guests, good afternoon once again. Our guests, the chief guests, good morning once again, or good afternoon. I won't say much because the County Public Service Board Secretary has said quite a lot of what I wanted to say. But first, I want to congratulate our ECD teachers. Congratulations.
You'll be forced to introduce yourself.
Huh?
Ujiintroduce, hawajui wewe ni nani.
Oh, I'm told you don't know me. You don't know me? My name is Francisca Boen, Chairperson, Public Service Board. Congratulations, our ECD teachers. We truly appreciate you. As has been said before, you have withstood so many challenges, yet you are a very critical role in the development of children in terms of education. We truly appreciate you. If there is one word that has been used in the bottom-up model of economy, is the word hustle. I think you know it better than all of us. You, with your little money, you have been able to hustle. You have taken care of your children through school, your families, your relatives, name it. We do not take you for granted. And patience pays. Your Excellency, we went to the ground when we were interviewing this team, and they were able to tell us what they have gone through. It hasn't been easy, but they have been very, very patient. We are also able to see and listen to what they go through. Some even told us children come to school sometimes very sick. They have to be the ones taking them to hospital. Others told us The parents sometimes leave these children. Maybe you may have a very humble backgrounds of some of these children, and these are the first point of contact in terms of taking care, in terms of nurturing, in terms of feeding. One speaker here mentioned here that sometimes the parents are not able to provide the basics in terms of porridge for the children. These teachers here told us they go into their pockets with the little money we have been paying them to actually provide the porridge that these children need to be able to learn. Congratulations, Walimu. Now, as a public service board, our responsibility is to staff and ensure the functioning of the county public service for effective, efficient, and quality service delivery. And it has been exceptionally involved in nurturing a robust county public service. One of the most significant achievements is this particular launch today, the employment into permanent and pensionable terms of the ECD teachers. And for correction, Your Excellency, we are not confirming these teachers today. We are appointing them into permanent and pensionable terms. Anybody who knows the provisions of the public service, you employ first into permanent and pensionable terms. Everyone who is employed into permanent and pensionable terms serves a probation period of 6 months, after which they are appointed fully now into permanent and pensionable terms. But I have no doubts they have worked and they'll be confirmed after 6 months. We have no doubt. Now, what we based the employment of these teachers on was the schemes of service that were developed way back in 2018 and finalized last year. And these schemes of service is where we have been able to place each teacher, as explained by our Public Service Board Secretary. Now, just to mention a bit on the schemes of service, they will provide a well-defined structure that will attract and retain suitably qualified and competent early childhood and development education teachers. Meaning, you will not remain there. You will enter at the entry level, yes. But as time goes by, you will grow according to the schemes of service. So, walimu wetu, the sky is the limit for you. It just depends on your hard work and also the effort that you put in your teaching. It also allows for the establishment of well-defined job descriptions and specifications with clear delineation of duties and responsibilities. Waziri Education, now that will be your work and the department to ensure that every teacher here has a job description to really be able to undertake their roles without any duplication with any other. It also allows for career planning and succession management. So teachers, once you come on board, kindly read through the schemes of service. It allows you to go up to job group R, by the way. So don't think the start and the end is the job group K or the H or the G or the F. You can go as far as you want, as long as you now work hard to ensure high enrollment of children, to ensure also as a county we work hard to get more revenue, to be able to afford and sustain your salaries. So kazi ni kwetu sisi wote, sawa? Yes, please. As I move on, I want to mention that as you now transition into permanent and pensionable terms, you will be governed by, okay, I'll just finalize there, summarize. You will govern by the Public Service Code of Ethics and Conduct. So we expect you to be put on performance management so that we also check your work in terms of performance appraisal. And going forward then, we expect that all will come very well. So with that, Walimu, because of time, I won't say much. I wish you well and congratulations once again. Thank you very much.
Thank you. Makofi kwa chairperson wetu. Asante sana for that guidance. Your Excellency, as I invite the CC member for education, I also want to recognize there is one union official who was here, The Secretary of the Kenya County Government Workers Union asimame tu. Where is Bwana Amdany? Ungekuja hivi uonekane. Huyo ni secretary wa union, hawezi kuongea nawaonyesha, and I know he is going to find time to invite the ECD teachers to join his union. So asante sana. We also have our municipal manager there on behalf of the municipal board. Yuko hapa. Welcome, asante. So at this juncture, Your Excellency, I'll invite the CEC member for Education, Culture and Social Services to come forward. Bwana Kurgat, please come forward. A few minutes, make your remarks. Then we'll invite the Speaker of the County Assembly to introduce the members who are here and invite the Deputy Governor.
Thank you very much, Bwana Bet, who is our county secretary, His Excellency our governor, who is also the father of this county, Honorable Jonathan Bii, His Excellency our Deputy Governor, Engineer John Barorot, the Speaker of our County Assembly, the new Speaker, and thank you very much, my brother, Honorable Philip Muigei, the other members of the County Assembly who are present here with us today, the County Executive Committee members who are my colleague cabinet members, our County Secretary, Beth, was just talked, County Public Service Board, you have seen them, led by our chair, all the members of the county staff here, County Director of Education representative, County TSC Director of Education representative, County Pensions Fund, the KEPSHA Chair, KESHA Chair, Noble Sacco, and our beloved teachers. Good afternoon. Good afternoon all. How are you? Your Excellency, I won't take much of your time. This is your day with our teachers today. I don't want to preempt the remarks that you will tell our teachers. I wish Your Excellency that allow me today to talk as a teacher and not even as Waziri, because I'm part of this team. I've worked with this team for the last 5 years. We have been together. We have gone through the challenges that they have given you together. Allow me to, again, Your Excellency, first and foremost, that as teachers of this county, the teachers who are teaching our young children, we want to take this opportunity together as a team to congratulate you for having been elected as the governor of this county. Teachers, I want all of us to join hands and congratulate His Excellency having been elected as the governor of this county. Wave to him as a sign that you are congratulating him. So, Your Excellency, as teachers of this county, we want to wish you well. And again, we shall fully support you in your manifesto for our people. Secondly, Your Excellency, allow me to give a testimony about our ECD teachers who are seated here today. The one that I have said, we have worked with them very closely. Point number one, Your Excellency, is that all our teachers are qualified. It's very important to say that. They have been trained. They are certificate holders. Some are diploma holders. Some are degree holders. And even some have masters in education, Your Excellency. These people are very learned. It's good to say that, so that nobody should undermine and underestimate us as teachers. Are we together, teachers? Yes. Secondly, Your Excellency, I want to report to you that as teachers of this county, we are very passionate about our work. We normally work with minimal or no supervision at all. Is that okay, teachers? Do we normally supervise you? Very good. Your Excellency, these teachers of ours went through a very rigorous training program. By the name, they are well trained, Your Excellency, no doubt about them. They have also been very patient. Today is a manifestation to that effect. Very patient. For the last 10 years, they have been very patient.
Lastly, Your Excellency, these teachers have also supported us in mobilizing our young kids. That is why today we are talking of an increased enrollment of up to 36,000 young Kenyans who are in school. Thank you very much, teachers. Can you clap for yourself because you have done a lot for us? Your Excellency, our teachers are also committed to offer quality education. Our county, Your Excellency, has been a benchmarked county. In fact, the latest county which came to our county is Mombasa County. Eh? Sorry for repeating a lot of county, county, that's wrong English. But I think all other counties have been coming here to benchmark. That tells you, Your Excellency, that our teachers are really teaching exemplary well. Because others are coming to borrow leaf of what we are doing. In conclusion, Your Excellency, we want to thank your government as teachers because of the very many classrooms built. I know that is in your report, Your Excellency, and also quite a number of ablution blocks, although we don't have many, we shall build more of that. Kitchens are also there. And the teaching and learning resources we gave you recently, but I want to believe that we shall enhance on that. Is that okay, teachers? Yeah, so don't complain much. There is something in store for you. You will get more teaching and learning resources. And also bursaries for students in our secondary schools and colleges. That's why we are thanking your government, Your Excellency. Lastly, Your Excellency, these teachers, the time we go around, as somebody said, that our young children need to be taken care of in terms of food provision. And I know in your manifesto, Your Excellency, you have something about that. And then again, these teachers, they want to enhance their technology insofar as teaching is concerned. E-learning process because of the change of technology. So that's our request, Your Excellency, that we feed our children so that as we teach them, really they are in a position to learn effectively without any problem. And then the other one is e-learning materials. Those are my remarks, Your Excellency, because you are there. I don't want to preempt. Thank you very much for your support. And as teachers of this county, once again, we shall fully support your manifesto to enhance teaching and learning of our children. Allow me, Your Excellency, because of time.
ECD coordinator.
Right, Your Excellency, I'm reminded to recognize our ECD coordinator from Baringo County, our neighboring county. Thank you very much, brother. I'm also told we have a chief magistrate with us. Principal Magistrate, thank you. Nandi County, eh? Thank you very much and welcome. Your Excellency, allow me now to invite our new speaker, Honorable Philip Muigai. He will take us from there and invite the other honorable members. Thank you and congratulations, your brother. Asante sana. Karibu.
Excellency Governor, Deputy Governor, all protocol observed. Amjambo. Walimu hamjambo. Kwanza before niongee, wacha niwakaribishe MCAs wa jimbo hii yetu ya Uasin Gishu. Tafadhalini waheshimiwa. Oh. So Bwana Governor, maybe Bwana Governor, maybe nitawapatia kila mtu aseme jina yake na
Your Excellency,
okay, thank you.
Maybe mheshimiwa, waheshimiwa mtasema majina zenu na maybe if you want to 5 seconds.
Bwana Governor, Deputy Governor, all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Moses Kebenei, natoka Simat Kapsaret Ward. Leo ni siku ya walimu. Walimu hoye! Mimi nafurahi kwa sababu mimi nikisimama hapa, mimi ni product ya walimu. Tuseme sisi wote amen. Na nimefurahi kwa sababu wakati mimi nilikuwa nikiomba kura, ajenda yangu ya kwanza ilikuwa ni walimu wa ECD wakonfirmiwe permanent and pensionable. Bwana Governor, kwa ile ajenda yako 10, nguzo 10, nilikuwa nimejaribu nijiweke, nijifix hapo katikati yako. Na mimi nashukuru nikirudi nyumbani niko part ya walimu kukonfirmiwa leo permanent and pensionable. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi sina mengi. President alisema mambo ya CBC inarudi public participation. For as many of the opinion CBC should not be continued, say aye. For as less of the opinion who say CBC should continue, say nay. The ayes have it.
Huyu anachukua role ya speaker. Your Excellency Sir, Governor wa Uasin Gishu, Deputy Governor, mawaziri ambao mko hapa, invited guests na wageni waalikwa, waheshimiwa walimu, hamjambo. Naitwa Julius Sang, mimi ni MCA wa Megun, Kapseret Sub County. Your Excellency, tumefurahi leo. Sikuwa nimejua kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza na UDA walisema bottom, na sikujua kwamba walikuwa wanaongea juu ya walimu wetu. Leo tumejua kwamba walimu wetu wako katika mipango ya serikali, na tunashukuru sana His Excellency ameanza serikali vizuri kwa kutambua walimu wetu, na tunafurahi sana. Kuna mwalimu mmoja wangu niliongea na yeye na nikasikia huzuni sana kwamba alilipwa na wazazi shilingi 3,000, na hiyo shilingi 3,000 akasaidia pia na mayatima ambao wako kwa hiyo shule. Nilisikia kulia na leo nasikia kulia machozi ya furaha kwa sababu walimu wetu mnaenda mbele. Mmeanza Christmas mapema thanks to His Excellency the Governor. Kwa hivyo hatuna mengi ya kusema, tunawashukuru. Tayari program iendelee ama isiendelee? Tayari program isiendelee ama isiendelee? Your Excellency, umesikia kutoka kwa walimu na tumekuwa na partners hapa. Tumesikia mtu anaitwa nimesikia walimu wanafurahia Imarisha. Si walimu tuseme Imarisha watoe kitu kidogo muendelee na tayari program, na wale wengine Boresha, sijui KCB, sijui nani. Asante sana, Mungu awabariki.
The governor, the deputy governor, the speaker, walimu, hamjambo. Hamjambo. Leo nafikiria ni siku ya furaha, sivyo? Hata mimi kama MCA na MCA wengine tuko na furaha kwa sababu ya ile hatua governor wetu amechukua. These are the days, alisema the first 100 days nitahakikisha nimefanya kazi. Pongezi sana governor. Hao walimu wamekuwa na kazi ngumu. Wamekuwa na malilio tukitembea tukifanya campaign. Nashukuru sana kwa sababu umeanzia bottom up. Hata hujaangalia walimu, umeangalia wale watoto wachanga wa miaka 2, miaka 3 ambao wanaingia shule na wanatarajia elimu. Na tunawapongeza pia walimu kwa sababu mlijitolea. Hiyo kazi sio rahisi kufanya hiyo muda yote mkiwa contract na bila kulalamika. Ni Mwenyezi Mungu, na kweli kazi ya walimu ni kazi ya kujitolea. Ombi langu ni moja, tusaidie, tuendelee kusimama na gavana wetu. Mimi niko na imani mambo mengi mazuri yatafanyika Uasin Gishu.
Uasin Gishu, kama ameanza hii kwa mwaka mwezi ya kwanza baada ya kuapishwa, mambo mengi hata wafanyikazi wengine ambao wako maofisi naamini watafurahia, na siku ambaye ataanza kutembea kule nje pia raia watafurahia kwamba walichagua governor ambaye ni mchapakazi, ambaye ako na nia ya kutekeleza manifesto ya bottom up. So kwa majina naitwa Hilary Kipchumba Toroitich arap Mzalendo, MCA Moiben Ward. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane hewani kidogo. Mheshimiwa Governor wetu, Mheshimiwa Deputy Governor, pamoja na speaker wetu, pamoja na walimu wetu, nimekuja tu kushukuru Mungu kwa yale yametendeka siku ya leo. Sababu niliwaona kwa TV mkifanya maandamano, na kumbe governor si mtu wa kuambiwa, aliona. Na nikasikia pia hawajalipwa hata zaidi ya miezi 3. Hao watu wana njaa kweli. Na kidogo nikaona governor anatangaza tunaenda kuhakikishia walimu wetu waandikwe kazi permanent and pensionable. Kwa hivyo tumekubaliana hii maneno. Hata sisi tunaongea sana tu, ni walimu wanangojea kupewa vitu vyao. Sio ndio furaha? Umesikia sasa governor? Na kweli yeye ni governor wa raia. Ni mtu ako na watu kabisa na anaelewa njaa ni nini. Kwa hiyo governor, tembea tu namna hii. Na vile tunaona uliambiwa jana tukiwa Lochap ya kwamba wewe utakuwa rais wetu. Mnaonaje hii maneno? Tumekuwa tukishindwa sasa baada, kweli tumefurahi kabisa, Asola ni president wetu. Na baada ya hiyo nani anakuja? Hebu nione watu ambao wanasema Chelilimu hapo. Ala, kumbe. Alafu governor mwenye anafuata, siwacha tupee engineer Barorot. Wangapi wanampenda nione kwa mkono? Basi naomba tuunge serikali ya mheshimiwa, ako na nafasi kubwa, mpe nafasi kidogo ya kurekebisha mambo mengi sana. Na Mungu aweze kuwabariki. Majina yangu ni Patrick Melik Mayo, MCA Moi's Bridge.
Halo.
Ngoja kidogo. Nataka nimekumbushwa na governor, sema yote vizuri. Nataka kuisema vizuri. Ni MCA Bishop Patrick Meli Kimaiyo, Moi's Bridge MCA.
Sawa, makofi kwa Bishop. Asante sana. Mheshimiwa wetu mpendwa Governor wa Uasin Gishu County, Deputy Governor na Speaker wetu na all protocol observed na walimu, amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi kwa majina naitwa Makrina Kebenei, MCA wa Uasin Gishu County, from Ng'enyilen. Siku ya leo niko na furaha kuu kwa sababu ya walimu wetu. Nashukuru sana Bwana Gavana kwa sababu ya hii kazi ya siku ya leo. Kweli tumeanza chini vile tumeambiwa ni bottom up, na tumeanzia chini ECD, na hiyo ni kazi mzuri. Tumeanza kazi mzuri na tumekuja tuungane pamoja na walimu ili tufanye kazi pamoja. Asanteni sana, tunawaunga mkono kazi yoyote ambayo iko county tutafanya pamoja. Asanteni sana, sina mambo.
But Your Excellency, our Governor, Deputy Governor, Honorable Speaker, and all guests, good afternoon. Kwa majina naitwa Amos Kiptanui, nikiwa MCA wa Racecourse Ward, na kwa hivyo I want to join the rest of the speakers to congratulate you and thank you, Your Excellency the Governor, for bringing to an end this desire to appoint our ECD teachers after long time being on contrary terms. Nataka niseme asante sana kwa sababu kusema ukweli walimu hao wetu Wamekuwa wakivumilia tangu waajiriwe, na mimi nikiwa nimehudumu kipindi miwili ambayo yaliyopita, nataka nithibitishe ya kwamba sisi tukiwa hata MCAs wako na kazi mingi. Nafikiri mliona Wetangula alisema kitu juzi kuhusu wanasiasa kwamba hawa wako na shughuli mingi sana, na kwa hivyo Your Excellency, hata sisi tukiwa waheshimiwa, maslahi ya hawa walimu ya ECD kwa njia moja ama nyingine tumekuwa tukishughulikia na pesa yetu kutoka kwa mfuko. Kweli ama sio kweli? Wapi walimu wangu wa Racecourse? Nimekuwa nikisimama na hawa hata mpaka kiwango ya kuwalipa mshahara. They are here and they can confirm. So kwa hivyo I want to believe that was also the same in the other wards. So Your Excellency the Governor, umetupunguzia mizigo, na kwa hivyo nataka niseme ya kwamba sisi tumefurahi, ndio hao walimu waweze wakafurahi, wakafunza watoto wetu vizuri, na hata watoto wetu wakakuwa watu wa muhimu katika jamii. Your Excellency, ya mwisho kwa sababu ya masaa, hii mambo ya CBC ambayo imesemwa, tukiwa viongozi, mimi nikiwa mmoja wao, nataka niseme ya kwamba hiyo mambo ya CBC haikushughulikiwa vizuri, kwa sababu watu wameumia, kuku imekwisha, maharagwe na mahindi imeisha kwa nyumba, si ni kweli? Hata mimi juzi nilialikwa na shule nyingine. Hata siku hizi wanasiasa wanaenda kufunza kwa shule. I was invited by private school kwamba as a leader, enda ukasema vile qualities of a good leader na vile kiongozi anatakana afanye nini, afanye. Si ni kweli? So kwa hivyo tutapambana na mambo ya assembly ama tutaenda kwa chokaa. So kwa hivyo tunataka kusema mambo ya CBC ikwishe na ikome kabisa, tuendelee na ile ya 844. Na kwa hivyo Mungu awabariki na ni asante sana.
Your Excellency the Governor, Your Excellency the Deputy Governor, CCs present here, honorable members of the County Assembly, members of the public, and our ECD teachers. Good afternoon. Good afternoon once more. I'm so grateful today that we are celebrating a very, very wonderful day as the ECD teachers of Uasin Gishu County. It has been a very long journey. I was privileged to have served in the Education Committee at the County Assembly, and we have really pushed for this day that we are seeing it being achieved today. And we made sure that in the last assignments that we had, that we made sure that in our budget that we passed, that we made sure that your issues were taken care of, so that the governor today is cementing your permanency. Si ndio? We want to thank you ya kwamba mumevumilia. Safari ijakuwa rahisi. Licha ya wengine kukuwa na shahada za juu na wengine kukuwa katika viwango tofauti tofauti, mumevumilia na mumehudumia watoto wetu wa kaunti hii kwa moyo moja. You didn't see the salary part of it, but you gave service as you were serving humanity. We say thank you. Unaona uvumilivu? Si leo mtakula mbivu. Wala walichoka kwa safari wako wapi? Asante sana. I want to thank the CEC Kurgat Education. He has really struggled also for this journey, and we say thank you that today you are also seeing it being done. So asante sana, and we want to assure you, Your Excellency, that all your plans in your government, we are more than ready to support for the sake of the people of Uasin Gishu County. We will not let you down, and we will not let the people of Uasin Gishu down, but we want to see the right things being done. May God bless you very much as you continue offering your services diligently to the watoto wa chekechea wa kaunti ya Uasin Gishu. Asante sana na Mungu awabariki. Hey, hey. Poleni sana. Mimi ninaitwa Sara Malel, mimi ndiye MCA wa Kimumu.
Governor wetu Honorable Jonathan Bii. Chelilim, Deputy Governor wetu, Speaker wetu, ma-CECs wetu, ma-CEOs, viongozi wote wenye wako hapa, walimu na kila mtu mwenye amejumuika mchana wa siku ya leo, ningependa kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo. God is good all the time.
Asante sana. Mimi naitwa Nicholas Bitok Rende, MCA wa Tapsagoi Ward, Turbo Constituency. Siku ya leo ningependa kushukuru sana gavana wetu kwa kazi kubwa ambaye ameweza kuanzia kazi yake ya mambo ya ualimu. Ningependa kushukuru Mungu pia kwa wenyeji wa Uasin Gishu kwa kutuchagulia gavana wetu ambaye ni bottom up, gavana wa raia mwenye anajua maslahi ya kila mtu. Na gavana, asante sana kwa sababu umeanzia mambo ya walimu. Wewe umekuwa all round person na unajua maslahi ya kila mmoja mpaka hata na walimu wetu wa bottom up. Siku ya leo walimu wetu wanasherehekea sana. Nimesikia makofi sana kwa walimu wakati wanaongelea mambo ya pesa. Wangapi wanafurahia pesa? Nimekuja nikajua wakiongea mambo mengi hawapigi makofi, lakini wakiongea mambo ya pesa nakwambia nduru iko sawa. Na asanteni sana kwa sababu najua tumefinyika na maisha, mmepanguzia watoto makamasi, mmepitia challenges mingi, lakini siku ya leo ko akoech emet na Mungu amefika wakati ya kuwafungulia mambo yenu pia ya mibaraka. So kwa hivyo governor wetu asante sana, deputy governor asante sana kwa kazi hii ambaye ni ya msaada, ni kazi kubwa sana katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Mimi najua kwa sababu nimekuwa chairman wa shule yangu huko nyumbani, walimu wa ECD wanapitia changamoto mingi sana. Wanapitia changamoto mingi sana. So kazi hii itawafungulia na watie moyo pia kuwa mchape sasa kazi. Mtakapo vile mmefanywa mambo ya permanent and pensionable, kazi sasa iweze kung'ara huko ground. Watoto wetu wang'are na watokezee watoto ambayo watakuwa future leaders kwa masiku za usoni. Kwa hivyo sina mambo mengi. Asante Governor, kongole, na nawashukuru sana kama MCA wa President wa Tapsagoi. Nawaambieni asanteni sana kwa kuchagulia hustler wetu tarehe 9 mwezi wa 8. Asanteni sana. Sijui pande hiyo hamkuchagua president wetu ambaye ni hustler. Nimesikia makofi ama mnakumbuka pesa tu. Asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki. Naitwa Nicholas Bitok Rende, MCA wa Tapsagoi. Thank you so much.
God is good and all the time, and that is his nature. I'm a witness. Your Excellency, our Governor, our Deputy Governor, our Speaker, our CECs present and CEOs, my colleagues, MCAs, our teachers, good afternoon. Good afternoon once more. My name is Mary Goretti Boroswa, MCA Kipsomba Ward. Kile ambacho ningependa kusema ni hili. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambao ameleta hao walimu wa chekechea. Hao walimu wamefanya kazi kwa moyo mmoja. I was a head teacher and they served some of them under me. Na najua kwamba ile challenges walikuwa wanapitia yalikuwa ni haba. So kwanza nataka nishukuru Mungu kwa umbali ambao amewaleta. Pili, nataka niseme ya kwamba mimi nimekuwa katika kamati ya education kwa Assembly ya Uasin Gishu ya 2017-2022. Na kama mwalimu tulipigania haki ya hao walimu. Tulijaribu kadri tuwezavyo. And I thank God today we are seeing the fruits of our fight. Secondly, nataka nishukuru County Government of Uasin Gishu under the leadership of His Excellency former Governor wetu Mandago. Because kwanza alikubali kuajiri walimu from those feeder schools ambaye haikuwa. I remember I moved that motion Na waheshimiwa wenzangu wakanisupport na walimu wakaajiriwa kule mashule ambayo inaitwa feeder schools to our schools. Sio ni plus? Ndio maana mnaona mko wengi. Your Excellency, our governor, bado huko ni kibarua. After terms of service ya walimu wetu, we still need more teachers. As we all know, the distances that our children travel to get to these ECD schools is quite far for them. With their age, we need to have more schools. Si ni ukweli? Ama mnasema namna gani? Tuwe na mashule mengi haswa kule mashinani. Kwa sababu ya terrain na umbali kwa watoto wetu, we need more schools. And I know under your leadership, you'll be able to come up with more ECDs in our villages. Lastly, Your Excellency, we also need to have an organogram kwa hao walimu. Mumesikia kuna wengine wamesoma mpaka wako na PhD. Si ni ukweli? So we need to have an organogram whereby tayari program ilikuwa imewapatia that organogram. Kulikuwa na mwalimu ana oversee how these teachers are doing their work and what are their challenges. So lazima kuwe pia na mkubwa yao. Si ni ukweli? Wengine wapromotiwe wakuwe wakubwa wao. So that when you are in your office, you can be able to get direct reports from the ground level. Being a teacher, that is how we need to work. And when they have the organogram, we are able to meet their needs as a county government of Uasin Gishu. Lastly, you have started on the right footage. You can imagine. Furaha aina gani mlio nayo mkiwa na governor mpya na terms of service mpya. Iko namna gani? Si ni furaha? Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba as a county assembly we shall support you in terms of budgeting to ensure that you meet their terms of service at the end of the day. Otherwise we are very grateful. Nataka niombe tena hivi. Wakati utaunda ofisi yako ya mawaziri, hakikisha ya kwamba yule atasimamia idara ya elimu ni mwalimu na anaelewa mambo ya walimu. Usilete mfanyibiashara akuje asimamie mambo ya masomo. Ama namna gani? Na na imani ya kwamba hata wengine wenu mmeapply. Wacha Mungu awabariki mpaka hapo. Asanteni sana. Thank you and God bless you.
Naona Mheshimiwa Goretti amewatetea kabisa. So His Excellency, kuna waheshimiwa wengine hawaku manage kufika, lakini wametoa apologies zao. So receive apologies from other members of County Assembly. Before I proceed, currently we don't have a chair of Education Committee because we haven't selected the members haven't selected themselves to be chair. So I will invite former chair of Education Committee, Bwana Noah Kemboi. Mheshimiwa Noah? He's not around. Okay. So, His Excellency, sitachukua time kubwa. Nataka tu niwapongeze walimu na niseme congratulations. Mheshimiwa Governor ameanza on a right path, one month into office, na wamewafanyia kazi na wamewapatia kazi of permanent and pensionable. Simushukuru. Also pia wanasema kazi kazi ni pesa.
Asanteni sana, may God bless you. Governor, Mheshimiwa Cheparorot, thank you so much. Karibu.
Your Excellency the Governor of Uasin Gishu County, Mheshimiwa Jonathan Bii. Chelilim, aka Koti Moja, Honorable Speaker of the County Assembly, Mheshimiwa Philip Muigei, all members of the County Assembly present, all members of the County Executive Committee, the CEOs, representative from our security team, all the representatives from our unions, trade unions, labor unions, all the representatives from the SACCOs, all employees of the county, walimu wa chekechea, mjambo. God is good and all the time. Can I, as we celebrate, can I request you to just stand for 1 minute, because this is a celebration. All teachers, I congratulate you for this achievement and for having been patient for those many years. Asanteni sana. You can sit. Out of all of us, you know, teaching is a noble call. Please, as you provide a service for our children, please remember that this is a call. This is a call that requires you beyond just teaching, because you are parenting as well. It is at the beginning of the life of our children. As we celebrate here today, I want to remind you that a few months ago, when His Excellency invited me to join him in seeking for the leadership of Uasin Gishu, I used to say, Koti moja, nguzo kumi. Do you remember? Koti moja, nguzo kumi. Now, I'm happy that today, His Excellency the Governor is actually executing nguzo number 6, which is the one for early childhood education. So it is really an honor that even before we finish a month, His Excellency the Governor is actually launching and confirming the teachers. Now, what do we expect of you as teachers? Because the previous regime in the county did a very good job to build classrooms. Now here we are looking at the terms of service for the teachers. Now, what do we expect of you? We will expect that we will improve the quality of education for our children. Because when we have the base being right, then all other things will the beginning for our children, because this is where we are molding all our professionals, irrespective of what it is, you have to get it right at the beginning. Please, I request you that make sure that especially languages, English and Swahili, let our children get it right from the beginning, because we are looking forward as a county to a point where pupils from private schools will be migrating back to our public nursery ECD centers. Number two, I want to confirm to you that part of that manifesto of Chelilim is to ensure that in all our ECDE centers, we are going to provide water. So please make sure that as we do all this, let's have a commensurate outcome, because part of the plan of Koti Moja's government is to ensure that we become a senior county in all sense. We want other counties to be coming to benchmark and learn from our training, our learning institutions, including early childhood education centers. Mnasikia wazazi? So we want you to really produce good quality pupils from our schools. Number two, I've seen a lot of conversation around the culture of saving. I want to urge you as a parent that the culture of saving needs to start not tomorrow, It needs to nearly have started yesterday, because your age, when you say permanent and pensionable, soon you will be looking at 60. Please prepare right now and develop the culture of saving. I will advise you this way. Now that the terms are changing, what you will take home will be slightly more than what you are getting, isn't it? Don't consume all of it. Start thinking about the future, because the culture of saving may start small, but it is going to be beneficial for you in the later years of your life. So as we celebrate this milestone today, I really congratulate all of us. The manifesto that we had been using, because today when we talk about education, we are serving all the people of Uasin Gishu equally. There will be no separation of whether you voted for us, for Koti Moja, or not. We are providing the service for all the people of Uasin Gishu. So please do the needful and make sure that this will be felt out there. Now, for those of you who are being confirmed as whether you have a degree or a PhD, as Mheshimiwa Poroso has said, or you have a diploma, let's see that qualification in terms of performance, seeing how our children, say that when we come to a school where we have a graduate or a diploma, we should be able to see the difference in terms of the quality and confidence of our pupils. It is only by doing this that we will be able now to look at more opportunities for you. Because going to school is one thing. Effecting it, making it useful for us in terms of molding our children is the key thing. So let's see it through the outcome, because education is not just an event. We have to see the outcome from it. So this is a challenge to all of us. Let's see a difference now as we improve our services. Let's also see the difference in terms of the quality and confidence. I was very happy to see our children singing in front here very confidently. It is this formative age that makes a difference. I, as an engineer, I was in nursery school 50 years ago. I'm not saying my age, but I'm saying 50 years ago, I was in nursery school, and those days, there were no place even to write. We used to actually clean the floor because the floor was with the soil, and we were writing, and here we are. So please, the role that you play is so key. Don't underestimate it. Now, let me take this opportunity now to welcome His Excellency, the Governor of Uasin Gishu, to make his remarks. Your Excellency, sir.
Tusimame sisi wote.
Ko kikikochi county kotelelchi. Ameche en kila primary school ak area nekakon biik kole otech ECD, ameche ketech ECD sikobit kosomane lagokyok chemengechen ak kenam lagok mwalimuinik cheineti lagok cheb ECD ko mshahara cheame ko ng'ering'en, ame 10,000. Amache nyahakikishan ale ngot komi nekisomonchi diploma ko mshahara chekerkei ak diploma nenyi, ngot komi nekisomonchi degree ko mshahara chekerkei ak degree, simakinyalil mwalimuinik cheineti lagokab nursery, amu nursery ko very important institution. Hata hiyo imenisurprise hata mimi. Basi walimu wetu, viongozi wetu, Deputy Governor, Commissioner, muendelee kusimama tu hapo, members of the National Assembly, the Speaker, members of County Assembly, Deputy County Commissioner, CEC members present, County Director of Education, KUPPET and KNUT officials present, Council of Elders, Chamber of Commerce if present, business community, religious leaders, invited guests na walimu. Good afternoon. Good afternoon, class. Mbona hamsemi hivyo? Good afternoon, class. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know that you really want to show that you are happy and you know, clap your hands. Happy and you know, keti chini.
Now let me read this speech briefly. First, what's wrong with the mic? Organize the sound, please. It's okay. It's okay. Haya, nafikiri ni sawa sasa. Bas. Si mnajua kuna shetani atembea kwa sound. Shetani ashi alafu riswa. Ladies and gentlemen, before devolution in 2013, salaries and wages for ECD teachers in all nursery schools in Uasin Gishu County were paid by the parents in their respective schools. The amount paid varied from one school to another, but on average ECD were paid as low as 2,000 Kenya shillings per month. The agreed amount, however, will not be paid consistently because it depended on the parents, I mean on the payments of the fees by the parents, who sometimes could not pay. In such a case, these teachers will teach without any pay. With the new constitutional dispensation, the ECD sector of education was fully devolved, and hence county government of Uasin Gishu came up with intervention to improve on service delivery in this sector. Among the interventions included construction of classrooms for ECD centers, supply of desks, construction of ablution blocks, kitchens, and employment of teachers. On construction of classrooms, the county government of Uasin Gishu has so far constructed 1,079 classrooms at a cost of over 711 million Kenya shillings. The classrooms constructed are spread across the 30 wards and were designed to accommodate over 40 children per classroom. In addition, 120 ablution blocks have also been constructed, 11 kitchens constructed, 18 ECD centers supplied with desks, and 6 connected with electricity. The county government of Uasin Gishu so far, 653 ECD centers with a total enrollment of 36,170 children. On the employment of ECD teachers, initially, there were issues between Teachers Service Commission and the county government on mandate of teachers' employment. There were also issues on the schemes of service for teachers, upon which a task force was established in the year 2018. Before then, the county government of Uasin Gishu had agreed to engage ECD teachers on flat rate salary of 10,000 Kenya shillings in the year 2014, which was enhanced to around 13,000 in the year 2021. In the first employment exercise carried out in 2014, the county government of Uasin Gishu employed 1,000 teachers, which in subsequent years was increased to 1,375 in order to care of over-enrolled ECD centers and the upcoming new feeder schools. The scheme of service for ECD teachers was ultimately finalized and came into use in 2021. For Uasin Gishu County, there was a delay in implementation of the schemes for service for ECD teachers because of budgetary constraints. Because of this delay, some ECD teachers sent a petition to the Senate for their employment to be confirmed. The Senate agreed with the County Public Service Board that the position should be advertised. In view of the above, the CPSB internally advertised the ECD teachers' positions on 20th May 2022 and closed the application on the 10th June 2022. All the 1,375 teachers who had been working as casuals Applied. There were three categories advertised. Graduate ECD teacher 3 at job group K with 20 positions, 100 diploma holders, and 1,500 certificate holders, out of which 1,287 teachers who met all the criteria and expected to be appointed on permanent and pensionable, while the others will be maintained on temporary basis as they acquire the necessary qualifications and requirements. At most 2 years. Interviews were done between 22nd of June and the 7th of July 2022. Terms of permanent and pensionable will be effective as from 1st September 2022. Confirmation of these teachers to permanent and pensionable will have access to the following advantages. One, it will enhance their motivation to work due to job security. Their pay will improve upwards, basic, house, and commuter from consolidated amount. The staff will be entitled to annual leave and allowances as per CRC guidelines. You will also have access to services like loans for personal and family development. You will also have access to care services through medical care services through the county medical scheme. You will also have career progression according to ECD schemes of service. You will be entitled to trainings as recommended by their scheme of service. And for your information, out of the 10,000 Kenya shillings you've been earning, the certificate teacher will now go home with slightly over 23,000 Kenya shillings and 20 shillings. The diploma teacher, if you are here, are you here? You will go home with 30,370. The degree teacher, are you here? You will go home with 51,570. Huyu ni Mungu ama sio Mungu? Ni gavana wa raia ama sio gavana wa raia? Koti ni ngapi? We are now in the process of coming up with a school feeding program to help boost nutrition of our pupils. We will continue to expand our human resource capacity by supporting more students in our TVET institutions and other tertiary institutions through the revolving fund. I want to take this opportunity to congratulate all of you teachers here today and urge you to keep rising your education status to help you rise up in your career, and that will be more money. This is Jonathan Bii, Governor Uasin Gishu County. Wacha niseme kwa wale wengine kwamba leo tumeweza kusaidia walimu wetu ambao ni wa chekechea, na hapa nataka ni mheshimu mwalimu wangu wa nursery 48 years ago. Mimi si mdogo vile mnafikiria. Madam Beatrice Ngeny. Mahali tulisomea wakati wetu ni chini ya miti, and that classroom will move every now and then depending on where there was a shed or something like that. Nataka nimheshimu huyo mwalimu mwenye hata hakuwa na mshahara hata moja, because hatukuwa tunalipa kitu. Walijitokeza wakati ule kufundisha mtu kama mimi na Engineer Barorot na masisi wenye wako hapa na ma MCAs na hao watu wote pamoja na nyinyi. Na leo nimekuja kusema tangu siku hiyo walimu wetu wa chekechea wamepitia Changamoto kubwa sana. Wengine wameonewa, mi najua. Wengine wamesemwa na majina tofauti. Wengine hawaelewi mbona Mungu alituweka hapa. Na mpaka sasa wengine wanashangaa kama kuna siku jua litatoka tena. Na mi najua mahali nimepitia. My wife is also a teacher. Na mimi najua mahali nimepitia. The struggles and the agony, the name calling and the ridicule from the society, especially those who are single. People have said things. Let me tell you this. This man is coming at an opportune time kuondoa aibu. Walifikiri hatutafika hapa. Nani kama Mungu? Si walisema maneno, si mnajua? Umevumilia kufundisha mtoto ya mtu. Hata kusema asante peke yake ni shida. Hata kulipa shilingi 20 hiyo ni tabu. Lakini mimi kwa sababu nililelewa na hiyo changamoto na nimepewa nafasi na watu ya Uasin Gishu ambao walimu wote wako ndani. Tumesema lazima mwalimu ya Uasin Gishu afurahi kama mwalimu wa university. Na nataka niwaambie na mniamini. Nyinyi mniamini. Mimi mambo ya shida mimi naelewa sana. Hautanitisha kusema ulilala njaa. Hiyo ni kawaida yetu zamani. Hautaniambia hauna nguo nyingine ya pili, ya tatu, ya kanisa ama ya wapi. Si tumezoea hiyo. Sisi ni bottom up ya kweli. Hautaniambia kurudia primary mara nne ni nini, uliza mimi. Enda Kapsembewet Primary School mahali nilisomea. Kuja Kipsomba Primary School mahali nilirudia baada ya kurudia rudia mpaka aibu kanishika nikakuja pande hii. Hamujaona tabu yenye watu wamepitia. Lakini iko siku. Ipo siku. Na hiyo siku ni leo. Nataka niwaambie nikimaliza, sisi tusikufe moyo walimu. Tufundishe hawa watoto. Hata Mungu atakubariki kupitia watoto wako. Let us educate their children and let us also educate our children. This is a fact. Mtoto wako akisoma atafika mahali hukufika. Wacha nirudie. Nionyeshe huyo mtoto wako mwenye ako university. Wewe ulifika huko? Kwa hivyo tufundishe watoto ya watu na upendo. Hata kama hana sura, si sura tunatafuta, tunatafuta akili. Hata kama kwa hiyo hali yake ya chini anafanya mambo ya aibu aibu, Mungu alikuamini wewe kwamba utasaidia huyu. Hakuamini MCA, huyu hawezi. Let me tell you, huyu hawezi. Hata bank manager hawezi hiyo maneno. Pelekea mtoto ya chekechea, upelekee mtu mwingine atakurudishia hapo hapo instant, enda na yeye because haelewi watafanyiwa nini. Lakini kwa sababu vile deputy governor amesema it is a calling, wewe unachunga yeye, unamlea vile yako, ni mgonjwa mama yake na amedamba hapo na ameenda kujiendea. Nataka niseme asanteni. Hakuna mshahara itawatosha hata tukiongeza hii. Mungu peke yake anajua atakulipa namna gani. Atakulipa kupitia watoto wako ambao watakuja kusoma na mwishowe watakuletea faraja na baraka nyumbani. Mimi nawajua. Onyesha mimi. Just show me. Show me Jonathan Bii mwenye alisoma Kapsembewet Primary, alafu nikuonyeshe Jonathan Bii ambaye watoto wake walisoma mashule ya maana. Sitaki niseme, mtaona wivu, eh? Onyesha mimi Paroro mwenye alisoma Chelingwe Primary, nikuonyeshe mtoto wake mwenye ako Alliance saizi. Onyesha mimi Mary Goretti mwenye alikuwa deskmate wangu, Nani alijua kwanza atakuwa MCA? Mambo ya Mungu ni maajabu, eh? Na ambaye aliolewa na deskmate wake tena primary pamoja. Onyesha mimi vile Mungu anafanya kazi. Na nitakuonyesha Goreti wenye watoto wake wako USA tukiongea saa hizi. Simuonyeshe Jonathan Bii huyu koti moja. Nikwambie mahali watoto wamepitia na hiyo shida mingi hiyo. Tembea Kabarak, tembea Moi Girls, tembea Kapenguria Boys, tembea wapi, utapata majina ya B, B yuko katikati hapo hivi. Mimi mwenyewe hata sikufika huko, lakini Mungu ni nani? So usikufe moyo wewe, wacha nikupatie moyo, usikufe moyo. Sijui nisemaje kwa Kiingereza, meankomein mugulel. Let not your heart die. There is hope in our children. Mnasikia? Mnajua president ya kwanza ya Kenya alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta, mzee. Yeye alikuwa na shida mingi, kupambana na kulimana na Mau Mau na mabeberu na nini, akisoma mambo ya plumbing katikati ya maji na mapipes na manini na masewage, lakini alikuja akakuwa president wa Kenya baada ya kulipa gharama. Lakini wacha yeye, kuja kijana wake, the immediate former president Uhuru Kenyatta, alifanya kazi gani kweli? Tuseme tu ukweli, alifanya nini? Nani ameishi better life kati ya baba yake na huyu? Si huyu amefanya tu nywe. Si kila kitu ni tamu. President, last born, nini, Your Excellency, mpaka amemaliza kuretire hakuna shida, kwa sababu alienda shule. Onyesha mimi mtu mwenye anaitwa President Moi ambaye alikuwa anatembea kwa miguu kutoka kule Kabarnet mpaka Kapsabet Boys. Ni kuonyesha baada ya struggles mingi anakuwa president, anakimbizwa mbio na gari moto sana. Lakini wacha yeye, ona kijana yake Gideon Moi. Mambo ya gari, mambo ya baiskeli, boda boda, vitu kama haijui ni nini, anajua kutembea na majuu. Mahelikopta, ndege, nini. Nani yako na maisha safi sasa? Nani? Hayo tena huyo. Onyesha mimi Jaramogi Oginga, baba ya baba. Baba ya baba alikuwa na shida. Akalimana na hao watu wengi kwa mambo ya struggles ya independence. Nionyeshe kijana wake Raila Odinga baba. Nikwambie yule mwingine mwisho alifika tu ni vice president. Lakini mwisho ya huyu baada ya kusoma amekuwa prime minister. Onyesha mimi. Hata muelewi. Mimi nasema onyesha mimi. Sisi tufundishe watoto wetu tusirudi nyuma. Na mimi nimesema hata kama sitafika wapi, mtoto yangu afike. Wacha afike. After all bado miaka ngapi sisi tupaswe kwa hii dunia, wacha waende. Si namna hiyo? So nataka niwaambie msikufe moyo. That small daughter of yours, that small boy atakuletea heshima siku ingine mbele ya watu. Iko siku wewe utakuja bebwa na helicopter hapa, uende Nairobi, ushike ndege, uende Australia, kutoka Sydney, uende sijui wapi, uende Pittsburgh, uende London, uende Alabama, uteremke huko, uende Chicago, ukuje Ontario, ukuje wapi, utatangatanga majuu kwa sababu ulilipa gharama siku ile. Kuna vile Mungu analipa watu. Ama nimekaa kama mhubiri Bishop? Eh? Nimeshikwa na hiyo roho, eh? Anasema lazima tusikufe moyo. Mmesikia ndugu mwalimu wangu? Mmesikia? Mimi nitasimama na nyinyi. Nitasimama na nyinyi. Tupange sasa vile mtaenda training. Wewe ambao uko na ile grade ya chini, usione umechelewa, Mungu atafika kama wengine. Save kidogo, save that amount. Ingia kwa SACCOs, ingia kwa cooperatives, ingia kwa Imarisha na Boresha na nini nyingine? Dumanisha ama nini ulikuwa unasema hapo? Ingia kwa hizo vitu vyote mahali you can save. Wewe kula kidogo, weka mingi ili uende usome. Tuko na walimu ambao ni wa chekechea saa hizi wako ni PhD holders. Ningekuwa na PhD holder hapa sasa, Madam Chair ya Public Service, huyu angeuma shilingi ngapi sasa? Huyo PhD huyo, eh? Anakula karibu 400.
Sasa kimbia mbio usome haraka hii haraka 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 haraka. Kimbia mbio uingie PhD, enroll saa hizi, hapana chelewa. Na yule mwenye haukubahatika kuingia hapa, hujachelewa bado, utafika. Na mnajua philosophy ya bottom up, si chini kwenda juu. And I have our family verse at home, Job chapter 8 verse number 7. It says, it has become a family philosophy. Kila mtoto anajua, bora akizaliwa tu namwambia aanze kusema Job chapter 8 verse 7. It says, though your beginning was small, yet your end will greatly increase. You started small, you will end greatly. Hata mimi, I started small, niko wapi sasa? Si ni Mungu? Si mnajua sasa president wa Kenya anatoka hapa, si namna hiyo? So sisi ni county number 1. Kwa sababu sijasema county 001, hakuna digit na tangatanga hapo. Straight 1. Alafu hiyo inanipatia sababu ya kukuwa governor number. Sasa mimi sitaki aibu, waje nifanye vitu vizuri vizuri, watu wafurahi. Na tunaomba Yesu asirudi saa hii because we are in for big things. Tuonje mbinguni kabla hatujafanya nini? Hatujaenda. Na hiyo inafanya our speaker akuwe speaker number, alafu all our MCAs number, all our MPs number. Nani kama sisi? Tembea Kenya msema hakuna, ni sisi tu. Na kwa hiyo nguzo yangu 10 tulianza na ya health juzi Burnt Forest, na tumereinstate ku launch revolving fund ya pharmacy, mahali watu wetu wataenda kuchukua dawa, hata wale wako na non-communicable diseases, wale ambao wako na magonjwa kama chronic diseases, saa hizi they will access those drugs with very affordable price. Sasa watu wapone, usikufe mapema, omba Mungu tuishi, tuone maneno mengi kule mbele. Piga makofi kwa lazima. Sasa hii ni ya pili, walimu wetu wa chekechea. You are very important people. I value you indeed. And you are right in the bottom of my heart. Tutatembea na nyinyi. Wacha nimalize kwa kusema asante kwa kutupigia kura. Kwanza kwa kupigia kura President wetu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. You can imagine tumebarikiwa kiasi gani. Na huyo mtu naye aliona tabu. Hatukujua kumbe kuuza kuku inaweza kuwa news. Lakini inakuwa news wakati mtu ya kuuza kuku anakuwa president. Sisi sote tumeuza kuku. Na kwa sababu hujafika mbali hiyo haijakuwa news. Ngoja. Onyesha mimi huyo president wetu amepitia mengi, lakini God is so fair. He is so fair that he has given us a president who is workaholic, who has a vision for our people, who is development conscious. He is a man who is moving 24/7. Hata sijui analala saa ngapi, anaamuka saa ngapi, kwa sababu ya watu. Tutaenda mbele sana, especially county government ya Uasin Gishu. Wacha niwaibie siri, makosa yenu mkipewa siri mnaenda ambia watu. Unajua project zote ambazo zitakuja Uasin Gishu, hata mimi niko ndani. Lami, maji, nini, leo, hospitali, nini, promotion zote. Na ukitaka kazi, nipe nini yako niweke hapo hivi, nikikutana na president nimwambie kuna mtu kutoka Chebiakwai. Ako na degree lakini shida ni mingi. Kuna mwingine anatoka kule Chepsaita, hajaona mwanga tangu sile graduate. Kuna mwingine, sisi tuanze kukaa kama one family. Alafu shukrani sana kwa kunipigia kura. Si mnajua contest ilikuwa kali sana? Si mnajua wenye walikuwa tunashindana nao? Walikuwa na nguvu, walikuwa na majina, walikuwa na wote ni marafiki zangu, lakini walinifukuza. Nilienda mbio. Kama mngenipigia kura, koti ingeenda. Na hiyo koti ingeenda, mngekuwa wapi leo? Mngekuwa wapi leo? Wangapi wanasema tutachunga koti yetu moja? So wacha niwaambie hivi, Mungu akipenda kule mbele.
Sisi county tutakaa pamoja. Hata kama ulipigia Bii ama hukumpigia, hiyo story ishapita. Sisi tunasema we are one family. We are one family. Na tuache ukabila, haitusaidii. Ukisema pi r square, hiyo ni kabila gani? Hiyo ni kabila ya mtu? So tunataka kuhakikisha kwamba Mluhya, Mkalenjin, Mturkana, yule Kisii, yule Mkamba, Kikuyu, Mjaluo, nini, sisi wote we are citizens of this beautiful county ambayo inaitwa Uasin Gishu. Tukae pamoja na tupendane. Shida haikuulizi wewe ni kabila gani. Kuna njaa ya Mluhya? Kuna ugonjwa wa Mkale? Kuna shida, kuna kuishiwa ya Mjaluo? Sisi wote tunafanana. So make sure we shake our hands, we hold our hands and we move on together. Si mimi niwaangalie kule juu. Though your beginning was small, your end will be great. So sisi wote ma bottom ups tungojeane kule juu. Na kuangalia vile unakuja kule chini, unatoka pale, yaani tukue kama miti, kama eucalyptus. Mpaka within a short time, hii Uasin Gishu inanawiri. Na tuweke amani yetu namna hiyo. Walimu tunawapongeza, viongozi ya walimu. Tunawapongeza kabisa. The KUPPET, the KNUT, hawa watu, the political wing ya walimu na political wing ya wafanyikazi. Kujeni tufanye kazi pamoja. Si mnajua mimi, si mnanijua? Tufanye kazi pamoja. Kama kuna shida, kuja uniambie tupange pange. Sasa niko na power ya county. Nasema tu, let there be, na inakuwa bora hii vitu iko. Shida iko wapi? Alafu president anasema let there be, na inakuja hapa na inaenda mara moja. Na mimi nasema let there be, MCA yako hapa anatekeleza pale. Na mmeona kitu kingine mzuri leo, tunatembea na ma MCAs wetu wote. Huyu speaker wetu nimemwona, is a young man, brilliant, and he went through a very tough time also akichaguliwa. Alikutana na wanaume wengine, lakini Mungu akasema, huyu ni wa bottom up sasa, hata wacha mimi sasa. Huyu yake ni mbaya. Mpaka hata wazazi ni kama nini, ni kama nini, kama orphan. Mungu naye anakumbuka watu. Leo this time Mungu alikuwa anatembeanga watu wenye wako chini. Huyo mwenye hana baba, mwenye anauza kuku, mwenye ako na koti moja, Mungu alitembea tembea hapo. Kama huu. Kwa hivyo hata wewe utatembelewa, unasikia? Si utatembelewa? There was a song we used to sing. Bunu yu Kiptayat, bunu. Bunu yu Kiptayat, bunu yu. Bunu yu. Hata nyinyi watu ya press muimbe. Kiptayat bunu yu. Mi chi yu nesome toretet. Mi chi yu nesome toretet. Mi chi yu nesome toretet. Kiptayandenyu. Nemeche mshahara chechangu. Nemache mshahara chechangu. Oh, nemache mshahara chechangu. Kiptayandenyo bunu. Oh, bunu yu we Jesu, bunu yu. Bunu yu we Jesu. Bunu yu we Jesu, bunu yu. Kiptayandenyo bunu yu. Mungu awabariki.
Makofi, makofi to His Excellency. Asante sana. Right now, I'll invite back our CS so that he can proceed on with the program. Karibu CS.
Thank you very much, Your Excellency. Nitawaomba mketi, hatujamaliza. Vile nilivyosema, kilele cha uzinduzi huu itakuwa ni kupeana kwa barua the appointment letters to our ECDE teachers. Na hiyo His Excellency Governor atafanya. Huenda hatutapeana za kila mtu kwa sababu tuko wengi, but we are going to hand over a few appointment letters just to signify hiyo process. Itakuwa ceremonial bit ya kupatia wale ambao Public Service Board wameandaa. So I'm going to invite the chairperson of the Public Service Board to lead us in that section.
Thank you very much. Your Excellency, we shall only give two per county, per ward, sorry, for now.
The rest will be done because these are thousands of people. We shall give them next week. We shall announce at the end how they will come to the office. Welcome, Your Excellency. How have you announced?
Okay, those who will receive the appointment letters, two per ward, to signify this process. The rest will tell you the dates and the venue to pick the letters. So let me read per ward, per sub-county. So if you are called, please come near here so that you will receive your appointment letters. Ainabkoi sub-county, Aska Maneno, Miss Joan Cherotich Chemboi, Dinael Boinet, Rebecca Jebet, Miss Marilyn Chepchirchir Kosom. In Kapseret sub-county, Veronica Chelagat Kering, Milka Cherotich, Cecilia Katoni, Victoria Alo, Emily Chemutai, Elizabeth Cherono, Viola Songok, Tekla Jeropon Keter, Tabitha Chepkoech, Nancy Chesang, and Sylvia Mutai. So we'll start with Ainabkoi. Aska Maneno, Joan Cherotich Kemboi, Dinael Boinet,
Wasonge hivi tupate hiyo picha mzuri, wako mbali sana. Tunapata picha ya moja moja.
Rebecca Chebet, Marilyn Chepchirchir Kosom, Kapseret Sub-County, Veronica Chelagat, Milka Cherotich, Cecilia, Victoria Alo, Emily Chemutai, Viola Songok, Tekla Cheropon, Tabitha Chepkoech, Kesses, be ready. Eunice Mideva Chakwira, Christine Cherotich, Belinda Murray, Naomi Maru, Jane Chepkemboi, Irene Jepkosgei Kuto, Miss Edith Mwere, Caroline Keino, Anne Chelagat, Stephen Bukwa Mwangi, Purity Mutai. Eunice, Belinda, Christine, Naomi, Christine, and then Belinda, then Naomi, after Belinda, Jane, Irene, Edith, Caroline, Ann Tot, Stephen Bukwa, Purity Mutai. Moiben Sub-County, Dina Jelimo, Caroline Chelagat, Susan Kendagor, Gladys Maina, Leah Ngetich, Nancy Chemeli, Beatrice Kurui, Emily Cherop Mutai. So Maiben, Dina, welcome. And then followed by Caroline, Susan, Gladys, Dina, Caroline,
Caroline? Susan?
Gladys, Leah, Leah Ngetich, Nancy Chemeli, Beatrice Kurui,
Leah?
Emily Cherop,
Nancy. Beatrice.
Makrina Chepto, Rael Chelimo, Tekla Mutual, Lina Kiptum, Lina Kiptum, Sabina Korir, Seti Chebet, Sabina. Soy Sub-County, be ready. Esther Bushenei, Teresha Njeru Mabumbi, Miriam
Anza na Edwin.
Edwin hayuko. Ruth Chirchir, Chepchirchir Koko, Jane Selen, Joyce Itienei, Jennifer Lelei, Ruth Ngisirei, Judy Korir, Rachel Chepkemei, Jane Selem.
You are who? Jennifer Lele. Who is Joyce? Joyce, come before her. Joyce. Who is Joyce? Just come before. Jennifer? Ruth? Come. Judy? Rachel?
Turbo Sub-County, the following to be ready: Rosaline Chebet Sang, Sharon Bor, Leah Chemesunde Yego, Lilian Chelagat, Esther Chepkoech Mutai, Kesia Chepchumba Chemobo, Peter Kiplagat Poit, Priscilla Chepkorir Yego, Elizabeth Cherotich Bor, Priska Chelagat Mayo.
Rosaline? Lilian? Esther?
Where is Lilian Chelagat?
Esther? Peter, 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 before her.
Oh, another man, second man now.
Priscilla? Before her again. Elizabeth, ni wewe sasa. Before her. Don't worry, your letter is there. Priska.
My namesake, congratulations.
Priska? Dorcas. Kezia. Kezia. Kemi, nipatie Kezia hapo.
Yeah, Kezia. Turbo Sub-County.
She's remaining.
Amepata yake. Eh?
Basi ni shukran, Your Excellency, Mr. Koech, I hope Okay, the floor is still yours, Mr. Koech.
Okay. For distribution of the appointment letters, the schedule is as follows. The schedule is as follows. Distribution will be done here, Homecraft, on Wednesday, 28. All EC teachers from Kesses Sub-County will come to pick your letters. On Thursday, 29, Ainabkoi Sub-County, you will come to pick your letters. On Monday, 3rd October, Moiben Sub-County, you will come to pick your letters. On Tuesday, 4th October, Soy Sub-County, you will come to pick your letters. On Wednesday, 5th October, Turbo Sub-County, you will come to pick your letters. Thursday, 6th October, Kapseret Sub-County, you will come to pick your letters. Venue is here. Thank you.
Thank you very much. Walimu, hongera, hongera. Hivi sasa kila mmoja asimame kwa wimbo wa taifa. Opasi naambiwa kuna photo session, a pre-photo session. DJ, hold on. Basi wimbo wa taifa. Naomi Cherobon aje akatupe maombi ya kufunga. Alafu kesha there is a special request, Your Excellency. They need the teachers that have just been awarded need a brief photo session with you. Okay, karibu sana.
Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru tangu asubuhi umekuwa pamoja nasi na umetuongoza, Mungu wa mbinguni. Asante kwa amani ambayo umetupa tukasikiliza maneno yote ambayo yameongoleshwa mahali hapa. Baba wa mbinguni, tunajua kwamba wewe ni Mungu wetu na hautatuacha. Kila mmoja namweka mikononi mwako. Viongozi wetu na wakabidhi mikononi mwako, zidi kuwapa hekima na maarifa jinsi ya kutekeleza wajibu katika kaunti yetu. Baba wa rehema, tunakushukuru tangu utotoni mwetu umekuwa pamoja nasi. Talenta mbalimbali ambao sisi kama walimu umetupa, tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Tunapoendelea kuyatimiza malengo yetu kama walimu, Baba wa rehema, zidi kuwa pamoja nasi. Tuongoze tunapoondoka wakati huu, kila mmoja anapoondoka, popote ambaye kila mmoja anaenda, Roho Mtakatifu tawala na kumuongoza. Zidi kutuzingira na damu ya Kristo kila wakati. Magari ambao watu wanatupitia, hata pikipiki, wanaopita baiskeli na miguu, Mungu wa mbinguni, zidi kutembea pamoja na hawa. Kaa pamoja na kila mmoja. Kaunti yetu mikononi mwako, viongozi wetu mikononi mwako. Zidi kuwapa hekima na maarifa jinsi ya kutekeleza kila jambo ambaye yanahitajika katika kaunti yetu. Hata nchi yetu naweka mikononi mwako, ili Baba wa rehema Tukutukuze kila wakati tunapokuwa na amani. Zidi kutupa amani na upendo ili kazi ipate kwenda mbele. Sisi walimu wa ECD tunajiweka mikononi mwako tukikushukuru kwa kazi mbalimbali ambayo umetupa. Asante kwa talenta zetu ambazo tunayatimiza kila wakati. Zidi kutupa nguvu, Mungu wa mbinguni. Naomba tunapoondoka Roho Mtakatifu aondoke na kila mmoja, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi naomba tusiondoke kabisa. Kila mtu apaki mahali amekaa. His Excellency na msafara wake wataondoka kwanza, ndio sisi wengine tuondoke. That is after the photo session. And then also registration, CPF registration, tunaomba walimu wale bado hawajaregister, mtapitia kwa meza ya CPF, County Pension Fund, pale karibu na gate. Kwako director.
Aya, asante sana. Kwanza kabisa tusiondoke tafadhali, tusimame vile jinsi tulivyo, tusianze kuleta shughuli hapa mbele. His Excellency ataketi hapo, His Excellency the Deputy pamoja na His Excellency, oh, Honorable Speaker atapewa kiti pale. Tutapata picha sita kwa haraka sana, six photos za each sub county ndio tupate very clear. His Excellency, Deputy na Governor, wale watu wa Kesses na education officials, tafadhali tukuje hapa.
Ambia education officials pia wakuje.
Tuanzie sub county ya Kesses. Kesses tafadhali, wale wameshika barua, wengine tukae huko. Wale wameshika barua wa Kesses tukae nyuma ya His Excellency the Deputy Governor, Governor na Honorable Speaker. Wale wa Kesses, kama umeshikilia barua yako juu, hii ni evidence ya kuonyesha leo ndio umepata historical photos. Wale wa Kesses tafadhali tukae nyuma, tukimaliza wa Moiben wakuje, wengine tusonge kando kidogo. Are you from Kesses? Very, very good. Now next, tafadhali tutoke watu wa Kesses, watu wa Ainabkoi wakuje nyuma yenu. Na tufanye haraka, ukishatoka nenda kabisa. Yes, hivyo sasa na barua. Hao watu ni wa Ainabkoi. Weka barua watu waone hii ni historical moment. Haya, asante sana. Tupate watu wa Moiben tafadhali. Our ECD teachers from Moiben tuwapate hapo. Very good. Lakini usifunike uso. Weka kiasi hiyo. Very good. That is Moiben. Asante sana. Tupate watu kutoka Soi. Walimu kutoka Soi tafadhali. Walimu wa Soi, twende nyuma. Hapa picha huenda isikupate, tuachie public county board. Okay. Barua kidogo. Weka hivi tujue. You will also need these photos. Haya, asanteni sana. Twende watu kutoka upande ya Kesses, Kapseret. Turbo kwanza. Tuanzie Turbo, sorry. We are going systematic. Turbo. Barua, barua kidogo hivi. Haya, asante. Haya, watu kutoka Kapseret. Kapseret, walimu wetu wa Kapseret tafadhali. Watu wa Kapseret. Kapseret? Very good. Haya, thank you very much. Na as all education officers who are around, education officers, asante sana watu wa Kapseret. Education officers, tumalize kwa sababu His Excellency anangojewa. That is the last photo. Asante sana Your Excellency, asante sana the Deputy, asante sana Honorable Speaker for being patient on that photo session. Asante sana na tunashukuru, Mungu awabariki. Thank you.
Basi hatuna la ziada. Ni shukran kwa wote ambao wamefanikisha siku ya leo. Pia walimu, the education department. Pia ni shukran kwa Dolly Sounds for the good sound here. Otherwise hatuna la ziada. Baada ya His Excellency the Governor kuondoka. Okay, sawa.
Na leo imekuwa ni siku ya muhimu sana kwa walimu wa chekechea ya Uasin Gishu County baada ya miaka 10 ya kufanya kazi na malipo ya duni bila skimu yoyote kutoka kwa walimu wa TSC. Leo imekuwa vema mimi kama gavana wa Uasin Gishu kuhakikisha kwamba nimewaemploy, kuandika kazi kwa permanent and pensionable terms. Mimi nataka niseme hii furaha sasa itawafanya wao wajikite kwa maisha yao, wengine wataongeza masomo yao, wengine watafanya maendeleo yao nyumbani. Mimi nataka niwaambie walimu wetu, Mungu anakumbuka watu. Umetoka mbali, umepitia machungu, lakini leo yote yatapita chini ya maji. Nataka niwaambie wakaaji wa Uasin Gishu, kati ya nguzo yangu 10 ambayo nilisema nitachunga mambo ya chekechea, because ECD is a devolved function and it is good for public money. I will make sure that the welfare of our teachers, especially the ECD, will always be in proper place. I also want to thank the parents for being patient and also participating in paying school fees for these ECD teachers. Though they were doing it with a lot of pain, they didn't have resources, but we thank God for this far they have been able to reach their apex. And I'm sure that Uasin Gishu will move on very well. And we have talked to these teachers that they should also develop themselves by going for more trainings and training themselves, because it has now been obvious. The more you read, the more money you earn. The less you read and the less papers you have, the less money you have. Therefore, I want to encourage teachers to develop themselves. Finally, we have said as Uasin Gishu County, we are always number one because the President of the Republic of Kenya, Honorable Dr. Samoei Ruto, comes from this vicinity of Uasin Gishu. Definitely that one we also can focus. So I have it on my river, on my manifesto, and for those that have not read their document, I'm still back. I started with the health department, where I launched the revolving fund on pharmacy together with Hapa, and I'm very sure those people who have chronic diseases and communicable diseases, right now they are getting their drugs at an affordable price.
Angalia na kwa mwenzako anapiga simu. Wenye wamevaa tu masuti matatu.
I want also to say that we are going to do more things ahead on agriculture, on water, and many others.
Watu vile watu watasukuma hapo ndo tuingie.
Let me say thank you very much.
Ni kasi ni kazi.
Nataka niwaambie walimu kwamba sasa wako kwa shilingi 3,000 kidogo imekuwa 3,000, lakini tunapeana mshahara kulingana na level ya elimu yao. So wale walimu wa form 3 saa hizi huyo mwalimu mshahara wake ni shilingi 23,000.
Ready to
Alafu yule mwalimu ako na diploma mshahara wake ni shilingi 30,000. Alafu yule mwalimu ako na shahada degree mshahara yake ni 51,000.
Anaangalia watu.
Hiyo ni kusema pia ako kwa kiwango juu. Hiyo ni kusema kwamba hata akiongeza PhD, kwa sababu ya elimu yake vile yako, mshahara itaenda juu. Kwa hivyo nataka niwaambie wale ambao walikuwa wamekata tamaa ati hakuna matumaini kwa kuanzia chekechea. Wewe rudi tena, shika roho, shika moyo moyo na urudi kwa darasa usome kabisa.
Tayari ako ready. Jamaa tayari pale ametoa masa ameenda kando.
Na mimi najua sasa uko na proper skill ya Uasin Gishu.
Amesimama. Wote wamebeba
Mungu awabariki.
Na hiyo ni sawa.
Hata nyinyi mwende shule.
Eh?
Ona venye wanazuia wazee huko ndani.
Na amekata.